Okay, welcome to my home.
Ndiyo.
Yes, how are you?
Makotisha.
Okay, what's your name?
Akila.
Akila. Oh, good name.
Ndiyo.
All right. So what about this one?
Jina langu ndo Polopolo.
Polo Polo.
Yes.
Polo Polo.
Yeah.
Yeah, I remember. Okay, you come for the job, huh?
Akasha kundikashi.
Okay, thank you. All right, so in this plot there are a different job. Okay, the first one, you clean my house, you clean. The second one, you wash my car.
Ndio. Okay.
Okay, and all job. Okay, this plot. The last one will be bringing just the children to school.
Poa.
After that, I will come back with them again here.
Asante.
Okay?
Asante.
Oh yeah, right. So you have a good luck.
Tai. Amanga nikashi no muli rayo.
Yeah, there is a job here. So you wait for me 1 minute.
Ndiyo.
Okay, put down.
Yes, yes.
Okay?
Ndiyo.
Nice. Mr. Polo Polo, you have a good luck.
Na.
This is your uniform. Okay? Every morning, all the daytime. Okay, you'll be putting when you are working.
Asante. Asante.
Okay.
Wewe mwa kisomeko?
Yeah, this is it for, I mean for him.
Asante. Nashukuru.
Yes.
Nashukuru sana.
Yeah, good.
Mungu akubariki.
Yeah, you're welcome. So the job is, I show the place outside. This is the salon. So I show the job which can be outside. Okay? Okay. You follow me outside.
Ama
Poa.
Yes.
Njoo twende nje.
You follow me outside. Okay. Polo Polo.
Naam.
That is the gate. Okay? You open and you close when I come.
Yes.
Anytime you put there. From morning up to night. You get me?
Asante.
Thank you. Next part here. Follow me.
Shikamoo boss.
Yes, how are you, Mr. Polo Polo?
I'm fine.
Are you okay?
Yes.
We go down, sit. There is a certain population.
Asante.
We call us down, sit. We shall come after 2 hours.
Okay, boss. Yes.
Okay?
Okay, boss.
Nice time.
Goodbye.
Goodbye.
No kintu kino. Ekyanda kyetu ni kyanda kiwithe bahati sana. Ekwibya thwamalonda ekashi, omundu akuna abanaye ekashi. Kyingatakana kubura ekyo kyinguthwe ekyanda kyethu kiwithe bahati sana.
Yaani unataka kusema kuwa Polopolo ameipata kazi? Alafu ingelikuwa bora zaidi na mimi pia kuniingiza huko, kwa sababu familia yenu ina bahati kubwa, pengine nikijiunga na nyinyi nitafaidika.
Sinangasyakuwelewesya kwaho ngoko namakubwira ekyanda kyethu kiwithe ebahati nene kutsibu. Wamatoka erilonda ekashi, ekashi wukalhwa iwabanayo. Syalisyabyalhi ngama discussion fulani fulani aho syangasyabya. Omo maisha kumbe iwabya ne imani. Eimani kumbe iwabya ne imani wamalonda ekashi fulani.
Wai, kuna nini?
Hapa kuna nini?
Wapi? Mbona mimi sioni lolote? Oh, ah, ah. No, Clara, hapana. Hapana, mimi sitaki.
Ila unajua nini? Mimi nitafanya uache kazi.
Ah.
Yaani ukikataa kufanya na mimi mapenzi, utanijua mimi ni nani.
No, mimi nakuheshimu kama bosi wangu na namuogopa sana dada yako na kaka yako.
Okay, hata kama, lakini nitakupa chochote ambacho unakihitaji. Kama si hivyo napaza sauti nje, kila mtu aelewe kuwa nataka kunibaka. Okay.
Long as stars are above you, and longer if I can. How long will I need you? As long as the seasons need to follow their plan. How long will I be with you? As long as the sea is bound to wash upon the sand. How long will I want you? As long as you want me to, and longer by far. How long will I hold you?
Mbona lakini maisha yangu naona tofauti sana na jinsi gani nilivyokuwa nafikiria. Maafa ya familia langu litaniona mtu mwenye ufasiki endapo watafahamu ukweli. Ukweli ni kwamba nina mimba. Tena la kushangaza ni Polopolo ndiye mhusika. Kwao nyumbani wa maskini, yeye mfanyakazi hapa tu. Hivi kwa hila gani nitakayofanya angalau kaka na dada waweze kunielewa? Hata kama nampenda Polopolo, lakini nimelineja heshima ya familia yangu. Pengine niutoe, na nikiutoa hivi nitakuwa na salama? Na desturi yetu ni katazo kuitoa mimba, maana inaweza kuleta madhara.
Amabya kushinga ivo kundo nyohama chikopo cha maji.
Unanifahamu vizuri mzee.
Ni kwasho.
Wewe subiri tu. Basi.
Twende nako.
Bwana Akila, muda mwingine huwa mimi nafikiria maisha ya kijijini. Nilipowasili mara ya kwanza. Unajua ilikuwaje? Ha? Tulikuwa tukienda na ule babangu mdogo. Tulikuwa naenda naye porini. Maisha yenyewe mimi ninaona bora kwangu kuliko ya mjini.
Ah, hiyo kwako kabisa.
Alafu mzee, umeshawasili kijijini hata siku moja?
La, sijawasili mimi.
Polopolo. Amaisha umuli ukenishanzao sana kusangwa soko yomuli ewayihayi ya matonde nabiriera paipai nebindi nebindi ebinene wasunga byabiriera omuli.
Huko kuna furaha nyingi sana.
Ngengo
Kila wakati mtanielekeza huko mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu mimi natamani sana kufika huko. Ila wakati mtanielekeza na mimi nitajikuta kuwa nipo ndani ya paradiso.
Philadelphia, Virginia. From down in Miami where it warm in the winter. On up to Minnesota where it's storm in the winter. Jacksonville, Tallahassee, Memphis, 10, holla at me. Being H-Town, Southside, Cloverland, daddy, I'm the man out in Dallas. Better ask Cali. Cat man, Cali with my eyes open valley. Blowing that spinning, going down Vinny. Drop 6, 4, 3.
Duniani. Ndio maana wewe unaweza kuambia nini? Wewe nakufananisha na mwezi unaopendezwa na watu sana duniani. Unaona? Ndio maana siwezi kataa kusema nini. Haya nini sasa? Haya nini nakuuliza na nini?
Samahani.
Kwa nini hukuniarifu mapema ili nikupeleke hospitali?
Polopolo, I'm sorry.
I'm sorry. Japokuwa umenizalisha tena klabuni ambapo si nyumbani kwetu.
Usijali, ni mapito tu.
Mapito japokuwa usingeniarifu mapema na kupeleka hospitali. Hapa ndio unaona bora kuja kunizalisha kweli.
Polopolo.
Naam.
Wewe ndiye sababu ya majeraha yaliyoko ndani ya moyo wangu. Mimi na wewe si kama ardhi na mbingu vinavyotengana, lakini mimi na wewe kamwe hatuwezi tukatengana. Maana ujue kwa mimi nakupenda. Nakupenda sana tena sana zaidi ya sana. Na tena nyumbani kwetu wamewafikisha masecurity guard wengi.
Lakini mimi nimekataa, nimecheza nyama zengi ili niwakatae, lakini wewe wakati umefika, nimeamua kukupenda na kupatia moyo wangu wote. Nahitaji uwe mfalme wa moyo wangu, nahitaji umiliki roho yangu. Please Polo Polo.
Ah, sio hapa. Na ndio maana umeamua kunizalisha hapa klabuni. Eh? Jua hapa si nyumbani kwetu.
Na usijali, haya tu ni mapito, lakini mimi nakupenda. Mimi nina mimba yako.
Eh?
Mimba.
Na unaona akili kabisa. Hauna akili lolote hata kamwe kabisa nakwambia. Hivi mwenyewe unafahamu kuwa mimi ni mfanyakazi nyumbani kwenu na yule dadako na kakako namheshimu na namuogopa sana. Alafu unaamua kuniletea mambo ya mimba mimi.
Lakini si maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Clara, just look at me, chini mpaka juu, huwa mimi sina lolote na sitakiwa kuitwa baba mimi. Alafu leo hii ndio niambie kuwa una mimba yangu.
Hata kama, lakini mimi nakupenda. Nakupenda zaidi ya sana.
Na tena bila aibu unakuja kuniharifia hapa klabuni. Ulikuwa wapi kuniarifu mapema? Ulikuwa wapi?
Unajua nini? Yaani si watafuta na kubali haraka maana mimba ndio kila kitu.
Wewe jua kwamba nini? Babangu mimi kanifunza nini? Nisichukue maamuzi nikiwa na hasira, bali nianze kutathmini kidogo ili nichukue maamuzi. Unielewe hivyo. Sasa hivi siwezi kukuarifu lolote. Basi naomba nipishe. Njoo nyumbani kesho asubuhi nitakupea majibu.
Polo Polo.
Naomba nipishe.
Unaniacha tulikuja watu.
Zarko. Zarko, kusema ukweli nimeanza kuamini mambo fulani. Kwenye hii dunia Mwenyezi Mungu muumba kwa maisha yake, unaanza kuamini mambo fulani fulani. Ni kweli nimeamini mwisho wa mema ni furaha, lakini mwisho wa mabaya ni mauti. Ndio kwangu mimi amenifikia. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msaada kwako. Naamini utanisaidia na nitafanikiwa. Nia yangu kubwa, nataka nikiangamize kiumbe, lakini yule mwanamke abaki, kiumbe kifariki kabisa. Ndo nataka kwako. Najua utanisaidia.
Polo Polo, unajua mimi ni mwenye madhubuti na wala siwezi kataa kukusaidia, maana shida zimeumbwa ni kwa ajili yetu. Unajua huwezi ukakipata kile ambacho hukupanda wakati wa mavuno, endapo wenzako wanavuna kile ambacho walichopanda. Lakini najua haya yote unayofanya ni kwa ajili ya kuficha aibu yako. Lakini kuna mambo mawili, maafa wala jambo njema, ambayo unaweza yazingatia. Penye nia pana njia. Kwa ukarimu wangu nawajibika kukusaidia. 1 minute.
Okay.
Hello Pepa. Nenda katafuta hizo madawa kwenye duka la madawa. Nitaweza kukusaidia. Na ukijitahidi, baada ya masaa 3 nadhani hilo kazi litakuwa limetendeka. Bali usahau kitu kimoja, ya kwamba ukifanya hilo kazi, jitahidi sana. Mwe hapo nyinyi peke yenu.
Asante. Nashukuru sana Zarko. Naamini nitalifanyia kazi. Okay basi. Acha mimi niwahi. Tutaonana baadaye.
Jiweke kwanza kwenye kitu ambacho hamna chochote ambacho kinaweza kikakudhuru, eh? Kuwa na furaha, usijifanye mtu ambaye kabisa una matatizo.
Asante. Nashukuru sana.
Ndugu yangu, basi mimi niko hapo.
Tuko pamoja. Asante.
Nashukuru.
Wow. Mpenzi wangu Clara.
Yes.
Unajua nini? Basi acha kwanza nikuombe usamehe kwa mambo ambayo tulikorofiana jana klabuni.
Usijali, amepita tu.
Asante. Lakini la msingi tumia kwanza juisi.
Umeniletea juisi?
Yeah.
Asante.
Upo nyumbani inabidi utumie kwanza juisi. Na uwe ukitumia Nakuja. Nakuja tunaongea. Ah, usijali, mimi nakuja. Naam. Kuna nini? Kuna nini? Clara. Why? Nini? Eh? Tumbo. Tumbo na nini? Mbona mimi sikuelewi, naomba nieleze kuna nini? Eh? Clara. Clara, no. No, Clara, mimi sikupendi kufanikiwa lakini ni kwa haja tu ya mtoto. Clara, Clara, amka. Clara. Clara. Clara, amka, please. Please, amka. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo, Clara. Mzee Zako, naomba njoo haraka nyumbani please, nakuomba njoo haraka please, kuna shida. Kuna shida, naomba njoo haraka. Yeah. Clara, Clara, no. Bwana Zako, hivi kwa nini unaamua kuniua mimi? Kwa nini unifanyizia usalata?
Mimi nilifikiri wewe unanipea dawa itakayonisaidia, lakini unanipea dawa ya kumuua Clara. Nia yangu mimi nilipenda Clara aishi, sikufariki, lakini unasababisha kifo chake. Why? Umenitesa mimi. Unanielewa? Umenitesa nakwambia.
Pole pole. Elewa na ufahamu pia kwamba sio kufanya kwa madhumuni tu. Pia nilikuwa nikifahamu kile ambacho nilikuwa nikikiwekea kwenye akili zangu. Nilitaka kusaidia wewe kwa ajili ya maisha yako pia na kwa ajili ya kuweza kusema kwamba wewe usiende kuishia jela ama kusema kwamba familia lako lisije likapitia mengi masaibu ambayo yatakayowatokea nyinyi.
Alafu unanishauri nini? Unanishauri nini ijapokuwa maiti lenyewe liko ndani na sasa hivi nimekosa lini la kufanya?
Ndio maana mimi nataka kusema usiwe na mapepe. Kuwa mtu mwenye akili na usiwe na papara kwenye maisha. Fikiria sana, pia tufikirie. Alafu mimi nilikuwa nimefikiria hivi. Nyakati za usiku ndipo hapo tutakapofikiria kama tunafanya nini ama tutafanya hiki kwa ajili hata kusueje na mtu mmoja ambaye atakaye tuona sisi mimi na wewe, kwani tumefanya hilo jambo.
Kusema kweli mimi nimechoka. Tena nimechoka sana. Sasa hivi kichwa changu kimekuwa empty kabisa. Alafu hapo
Na tena nilitaka kusema hivi. Jua kwamba baada ya siku tatu siku nne familia lao litakuwa limeanza kuwatafuta wao. Na tena isitoshe pia na polisi watawatafuta. Tusipofikiria vyema zaidi sana, wewe utajikuta kwenye mikono ya askari polisi pia na familia lako. Na isitoshe nyinyi ni maskini. Usinungunike kutokana na magumu yanayotupitia katika mizunguko ya maisha, bali tufunze nyoyo zetu kupata mafanikio yaliyo mbele yetu.
Nimechoka na maneno yako. Basi mimi sasa hivi kichwa changu kiko mwisho kabisa, tuingie ndani tuone la kufanya. Naam boss.
Ah, yes, Mr. Polo Polo.
Naam.
Yes. So where is Clara for the moment?
Clara hajawasili.
The time is, 8 p.m. So where is Clara? Can you tell me where Clara is?
Nami pia sitambui boss, sababu niko pale gate sijamuona Clara.
So go and open the door. You wait for her there outside.
Ndio.
Okay?
Naam boss.
Yes. Don't quit there, please.
Okay.
Okay?
Okay.
Thanks so much.
Kidato kimoja na Clara.
Yaani wewe uko schoolmate wa Clara?
Ndiyo.
Ah, yes.
Lakini tumekuwa na wasiwasi sana maana wiki moja imefilisika wakati hajawasili shuleni, hatujui nini kinaendelea.
Kuna shida gani kati yako wewe na Clara? Kwani hawezi kuondoka hapa nyumbani pasina kukupea taarifa. Nahisi kama kuna kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwetu.
I don't know where Clara is. Clara is my sister, my blood sister. Saa yote niko online. Okay, anytime you call me, everything will be okay. Okay? Yes.
Kunaweza kuwa kuna tatizo fulani lilisababisha Clara atoke hapa.
No. There is no problem. So this is the phone number. Okay, anytime you call me so that you may get in touch with you. Okay?
Asante.
Anytime I'm free and online.
Asante baba.
Okay? Thank you for coming.
Asante.
May God bless you. Don't forget to call me.
Yes.
Nice way.
Solala, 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 solala.
Mr. Polo Polo.
Naam boss.
All right, so we go down seat just looking for your sister Clara. Okay, it has been so long time. Okay, many days, many years, I don't know where she is. So we go.